Mwendo wa dakika 45 kwa gari binafsi kutoka nje kidogo ya jiji la Mbeya kufika katika kijiji hiki cha Iwindi kilichopo katika kata ya Iwindi wilaya ya Mbeya. Na hapa ni nyumbani kwa aliyewahi kuwa mtumishi wa serikali katika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo nafasi ya mkuu wa wilaya katika maeneo mbalimbali nchini, Bwana Felix Lyaniva. Mandhari ya eneo la makazi nyumbani kwa Bwana Felix Lyaniva inavutia kutokana na kupambwa miti ya aina mbalimbali ikiwemo miti ya maua na matunda. Aina hii ya maua maarufu kwa jina la Baby Blue yenye harufu nzuri ya manukato murwa yanamvutia Bwana Felix Lyaniva kutumia kama chanzo cha mapato yake.
Kilimo hiki cha maua ninayolima mimi yanaitwa Baby Blue. Ni maua yananukia sana, yananukia vizuri, na ndio moja ya kazi yake. Moja ya kazi yake haya maua yanatengeneza perfume. Na wote wa Tanzania tunajua perfume ni nini, tunajua kazi ya perfume ni nini. Na hata hapo kilinusa linanukia vizuri sana. Lakini pia ni mapambo ndani ya nyumba. Mtu unaweka, unapamba, uko vizuri. Mapambo ndani ya nyumba. Na pia yanasaidia sana kwenye shughuli za kuchua. Kwa wale wachezaji zile nani ile inaita nini?
Spray.
Spray. Spray ile moja hapo ni hii hapa inatengenezea. Sisi kiumia wanapuliza na hii. Kwa hiyo ni maua ambayo yana faida kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu.
Bwana Felix Lyaniva ni nani na nini hasa chanzo cha yeye kilichomvutia kuanza kilimo hiki cha maua?
Na nimehudumu katika nyadhifa mbalimbali za utumishi wa umma. Cheo changu cha mwisho ni cha ukuu wa wilaya. Nilikuwa nimehudumu pale Temeke. Baada ya kurudi nyumbani, baada ya huo utumishi wa ukuu wa wilaya, niliamua niingize kwenye kilimo cha maua. Haya maua yanaitwa Baby Blue na tayari yana soko tumepata. Lakini nimewahi kuuza hapo napoyaona, nimeuza mara moja, ambapo niliuza nilipata dola 106 kama na pointi 5 hivi. La kwanza ni perfume hizi mnazojipuliza wazee hizi. Haya ndio ukiona yananukia vizuri sana. Ni unaanza kwanza na eucalyptus baby blue, lakini kwa kifupi ni yanaitwa baby blue. Na hiyo mti unakaa miaka zaidi ya miaka 40.
Na hii ndio sababu ya Bwana Lyaniva kujikita kwenye kilimo cha maua.
Na kwa nini niliamua kilimo hiki? Nakumbuka wakati wa utawala wa Rais mstaafu Kikwete alipokuja kutembelea uwanja wa Songwe, na mimi wakati huo nikiwa katibu tarafa, alituhimiza sana wana Mbeya tuwe na kilimo cha maua, kwa sababu ndege zitakuwa zinakuja, kwa zikija zisiondoke tupu, ziondoke na vitu kama hivi.
Soko la uhakika kwa maua haya ni moja ya changamoto ambayo Bwana Lyaniva anajaribu kupambana nayo.
Na ninalima haya maua kwa kweli, kikubwa kabisa cha kusema hapa, bado soko halijapatikana vizuri, bado soko lina yumba yumba. Kwa hiyo tunaendelea na actually walionishawishi mpaka nikalima maua hao, nashukuru sana viongozi wa EFATA. Viongozi wa EFATA ndio ambao walini introduce kwangu hili kitu kwamba lima haya maua, wakaja tukapanda na sasa yamefikia hapa. Kwa kweli nawashukuru sana EFATA sana sana sana, kwa sababu maua haya ukipanda yanakaa zaidi ya miaka 30. Sasa kama kitu yanakaa zaidi ya miaka 30, unavuna tu kila mwezi kila mwezi, Nikavuna nikaone moja ya pension yangu. Nikivuna mara moja nikipeleka, najua kwamba nakuwa nimepata hela. Kama hiyo ndio waambia kwa sasa hivi bado. Sasa hivi amekuwa ni marefu kwa sababu soko linayumba. Tulipoanza soko letu tulikuwa tunapeleka Nairobi, Kenya. Kulikuwa na Wakenya wanakuja, wanachukua, wanapeleka huko Kenya. Sasa hivi tumeanza kusikia kuna soko liko Dubai. Liko Dubai. Sasa hilo ndio tunalifuatilia. Nadhani likipatikana itakuwa ni soko la uhakika kupeleka Dubai. Unatoa hapa mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam yanaenda kwa ndege mpaka Dubai. Sasa hiyo tulitamani tupakilie hapa hapa airport Songwe ili yaende moja kwa moja huko Dubai. Kwa sasa hivi lazima tupishe Dar es Salaam yaende Dubai. Kwa hiyo wao wanunuzi wanakuja nunua hapa wanapeleka huko. Ndio.
Okay, labda process zake za kuyafikisha hapa yalipo, hatua za kulima, kupanda na nini.
Maua haya yanahitaji ukipanda ndani ya miezi 4 au 5 unaanza kuvuna hela. Ndani ya miezi 4 5 unaanza kula hela. Unakata unapeleka, unakata unapeleka. Kwa hiyo haina process ndefu. Labda tu ni kupiga hizi dawa naita za ukungu, dawa hizi za kuboresha kama hivi unavyoyaona, ile mbolea za maji. Sasa vyote hivyo ni sehemu ya gharama. Kimsingi hayana gharama sana kuyatunza. Ukifanikia tu kuyakuza mpaka hapo, basi hapo sasa inabaki kazi ya Paris, kupiga dawa kama kuna wadudu na mambo mengine.
Bwana Felix Lyaniva anasema anapata ushauri na utaalamu wa kilimo bora cha maua kutoka kwa afisa ugani wa kata.
Nina afisa ugani wangu huyu wa kata hii ya Iwindi, ananitembelea, anayaangalia, ananipa ushauri wa kitaalamu. Lakini pia wao wenyewe watu wa Efata, kanisa la Efata, wana wataalamu wao kwa maua. Na naomba nafasi hii pekee nimshukuru sana ndugu yangu Gosbert, nimshukuru sana rafiki yangu Tela Tela, amefika hapa, ameangalia, amenishauri dawa za kupiga za ukungu, na kijana wetu Joshua wamenisaidia sana sana. Lakini mwisho namshukuru sana ndugu yangu Mlote, mwanajeshi mstaafu, amelima haya. Na yeye ndiye ambaye kwa kweli sasa hivi ndio tegemeo letu na ndio nguzo yetu. Amepata soko huko Dubai, basi tunasubiri utaratibu wake, atakapotuambia tukate eneo fulani tutakata ili tuweze kupeleka. Maua haya kuchuma, tunachuma kwa mfano tunachuma hizi kanani kamoja haka, tunachuma kaua kamoja kama haka kama haka na haka ambako nimekatupa kana.
Usikate kingine, chukua kaka. Maana walikuwa kama uharibifu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii peke yake ikifika sokoni Dubai au ikifika sokoni Nairobi ni $1. Dola moja haka. Sasa $1 ni shilingi ngapi ya Tanzania? Tanzania utajua. Sasa kama kitu cha $1 unaweza kaende ukauza kwa $1, ni hela ya kutosha kabisa.
Anaiomba serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuongeza wigo wa soko la kilimo cha maua, akiamini kinaweza kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na kuongeza pato kwa serikali kwa kuuza maua nje ya nchi na hatimaye kuinua uchumi wa taifa.
Pekee na kwa heshima kubwa sana na kwa taazima sana, mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi ambayo ni maendeleo kwa sisi wa Tanzania, na katika hii nampongeza sana kwa kazi anayoifanya. Lakini niombe tu sasa basi, kama serikali kupitia waziri wetu wa kilimo ndugu Bashe, tupanue wigo wa soko. Baada ya mama kutafutia kumuomba serikali itutatie soko, lakini pia kwa namna mama anavyopanua wigo, anavyoangalia kidiplomasia mahusiano mazuri na nchi zingine, Kikubwa ambacho ningependa, ninachoomba, hawa wanaonunua maua ndani na nje ya nchi watufikie huku wakulima wa haya maua ili waweze kusafirisha kutoka hapa wenyewe moja kwa moja, badala ya sisi kupeleka mpaka Dar es Salaam. Sasa hivi inakuwa ni gharama zaidi, lakini wakifika hapo wenyewe wakulima watakuwa wametupunguzia sana kazi. Kwa hiyo naomba serikali kupitia ndugu yetu Waziri wa Kilimo Bashe atafutie watu wanaoweza kununua haya maua waje moja kwa moja huku.
Kutoka hapa katika kata ya Iwindi, wilaya ya Mbeya, mkoani Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda.